Miongoni mwa dili linaloonekana ni la maana zaidi ni la kumnasa Mghana Bernard Morrison kutoka Orlando Pirates ya Afrika Kusini na kutua Jangwani Januari 15 mwaka huu kupitia dirisha dogo la usajili. Leo tutamwangazia Morrison kiufundi, yani nje ndani. Hapa utajua jeuri ya Morrison inapatikana wapi. Pia utajua Yanga ikiwa na Morrison inachezaje na bila Morrison inachezaje. Uchambuzi huu utakusaidia kuyajua mabadiliko ya kimbinu ndani ya Yanga baada ya ujio wa Morrison, lakini pia utajua Yanga ni tishio katika eneo gani kimbinu na kimfumo. Cha kufanya baki na mimi hadi mwisho, lakini pia kama ni mgeni hapa kumbuka kusubscribe na kubofya alama kengele. Hapa utapata uchambuzi kama huu kiufundi, takwimu na makala ambazo huwezi kuzipata popote pale. Bila kupoteza muda, acha tuanze. Kiufundi, Morrison ni winga wa kulia na kushoto, lakini pia anaweza kucheza kama mshambuliaji. Kiasili Morrison ni winga wa kulia, lakini kasi yake inamfanya aweze kuonekana haraka akiwa katika eneo la ushambuliaji. Kabla ya ujio wake, Yanga iliingia na mfumo wa 4-4-2 ikianza na mawinga wawili wa asili, yani Patrick Sibomana na Deus Kaseke au Mrisho Khalfan Ngassa, huku katikati akicheza Shishimbi Mapinduzi Balama na Niyonzima Haruna. Chini ya mwangalizi Charles Boniface Mkwasa Master, Yanga ilicheza kama ilivyo falsafa yake ya siku nyingi, yani kushambulia kupitia pembeni. Acha tuiangazie Yanga walishambuliaje. Yanga hutumia mabeki wake wa pembeni na mawinga kushambulia pembeni mwa uwanja. Lakini hata hivyo Mkwasa aliingia na mpango kazi wa kushambulia kwa kutumia akili ya ziada kwa kuzingatia aina ya wachezaji waliopo na sifa zao. Yanga ilianza na Juma Abdul upande wa kulia na Jafal Mohamed upande wa kushoto. Kisha upande huo huo wa kushoto ilianza na winga Patrick Sibomana. Kwanza kwa Sibomana kulimaanisha Jafari asipande kushambulia kwa sababu sio mzuri wa kurudi haraka. Sibomana hakumwachia nafasi ya kushambulia, badala yake alimlazimisha asalie kama beki na kumpa nafasi beki wa kulia Juma Abdul Mnyamani kushambulia. Juma Abdul alishambulia vyema kwa sababu Kaseke aliyecheza upande wake aliingia ndani na kuwa kiungo mshambuliaji na kumpa nafasi Juma kushambulia kwa kupiga cross mdondosho. Muda huo wote washambuliaji wa kati kazi yao ilikuwa ni kumalizia cross za mawinga na mabeki wa pembeni, pia kupokea pasi za mwisho kutoka kwa viungo. Mbinu hii ilitumika katika michezo mingi aliyoisimamia Mkwasa kama kocha mwangalizi. Mfano, katika mechi dhidi ya KMC msimu wa kwanza, Yanga ilipata sare ya goli 1-1 kupitia mbinu hii. Yanga ndio ilikuwa ya kwanza kupata goli dakika ya 73 kupitia kwa Mrisho Ngassa kabla ya Abdul Hilal kufunga kwa penalty dakika za lala salama, lakini kiujumla mechi nzima ilikuwa ni ya mbinu nyingi. Baada ya kuachana na Juma Barinya na Sadni Uriko, Yanga ikamsaka Morrison na kumpata na kubadilisha kabisa mifumo ya kiuchezaji ndani ya klabu na hata falsafa ya klabu inaanza kupotea. Acha tuchimbe hapa kidogo. Morrison aliingia moja kwa moja kwenye kikosi na kucheza kama winga wa kulia na kushoto. Morrison alitumia muda mwingi akitokea eneo la winga na kulisaka boksi la 18 la adui kwa kasi. Tabia hii ilimfanya aizawadie Yanga faulo au penalty na kushinda. Baada ya Eymael kugundua kuwa anaweza kurahisisha kazi kwa kumwanzisha kama mshambuliaji wa pili, Eymael alifanya hivyo kwa baadhi ya mechi. Ujio wake umefanya Yanga kuua winga moja iliyotarajiwa kupiga krosi. Patrick Sibomana alilazimika aanzie benchi kumpisha Bernard Morrison. Sibomana na Morrison ni vitu viwili tofauti kiufundi. Sibomana anafunga lakini magoli yake mengi ni penalty na faulo. Morrison anafunga aina yote ya magoli. Morrison anajua kuendesha mpira na kupiga vyenga kutoka eneo moja kwenda lingine. Morrison ana kasi ya kushambulia na kulitafuta boksi la mpinzani. Anajua kupiga pasi za kumfikia mlengwa. Muda wote anawaza jinsi gani anaweza kulifikia eneo la hatari la mpinzani. Kiutamaduni, Yanga sio timu ya kumiliki mpira, badala yake ni timu ya matokeo tu. Lakini hivi karibuni Yanga inaonekana kuwekeza kwa wachezaji wenye uwezo wa kukaa na mpira na kupiga pasi kama ilivyo kwa Haruna Hakizimana, Fadhili Niyonzima, Morrison, Mapinduzi Balama, Kipensel na Faisal Salum Feitoto. Ujio wa Morrison umeifanya Yanga ibadili mbinu ya kushambulia pembeni kwa kutumia mawinga wa asili na mabeka wa pembeni. Badala yake Yanga hushambulia kutumia eneo moja la uwanja kwa kutumia krosi, huku upande mwingine wa Morrison hushambulia kwa kasi kwa kutumia pasi fupi fupi na ndefu na kupiga vyenga na kulifikia boksi la adui. Luc Eymael humpanga Morrison upande fulani wa uwanja kwa kuzingatia vitu mbalimbali. Vitu hivi viko vitatu kwa mujibu wa hesabu yake.
Kwanza ni kwa kuangalia mabeki wake anaoanza nao upande wa kushoto na kulia. Endapo kama beki wake wa kulia hana uwezo mzuri wa kushambulia na kushuka haraka kulinda, Luc humweka Morrison upande huo, lengo likiwa ni kumzuia beki husika asishambulie wala kushambuliwa, kwa sababu beki wa upinzani wakiungana na winga wake hawezi kumwacha Morrison akiwa huru kutokana na uhatari wake. Katika hili mara nyingi Morrison hujikuta akianza kwa upande wa kushoto kutokana na udhaifu wa Jafar Mohamed au Alimton Sonso kwa baadhi ya mechi kushindwa kutimiza majukumu yao kiusahihi ya kupanda na kushuka. Hii humfanya Juma Abdul kubaki kama mshambuliaji wa pembeni akisaidiana na winga wa upande wake. Pili ni kutokana na mabeki wa pembeni wa timu pinzani, yaani upande ambao ni hatari zaidi kwa kushambulia kupitia pembeni ndio upande anaokaa Bernard Morrison. Yaani kama beki wa kulia wa timu pinzani ni mzuri kwa kuoverlap, basi Morrison hucheza upande wa kushoto ili kumzuia beki huyo kupanda na kuishambulia timu kwa kutumia krosi. Na hiki ndicho kilichomfanya ang'ae dhidi ya Simba, kwani mabeki wa Simba wote walikuwa wakipanda bila kuhofia uwepo wake. Kilichowapata wote tunakijua. Tatu ni aina striker anayeanza. Hadi sasa Yanga ina mshambuliaji mmoja pekee mwenye uwezo wa kubaki katikati, yani standing striker, naye ni Yipe. Wengine kama Morrison na Ditram Nchimbi Duma wote hawakai eneo moja, ni wazuri wa kucheza kama mshambuliaji wa pili anayetokea kulia na kushoto, akimwacha mshambuliaji wa mwisho katikati ya mabeki wawili wa timu pinzani. Luc akianza na Duma humuingiza pia Morrison kama mshambuliaji wa pili anayetokea kulia na kushoto na kumlazimisha Duma kubaki katikati kama standing striker. Mfano katika mechi dhidi ya Simba, Morrison na Duma walicheza hivi. Baada ya Morrison kutolewa, hakukuwa na mwingine wa kumfanya abaki eneo la juu, badala yake aliingia ndani kushoto na kulia ili kupokea mipira na kupanda nayo kushambulia kwa kasi. Aina hii ya uchezaji ya Duma bado anatumia hadi leo pindi Morrison anapokosekana na pindi Yipe anapoingia. Mfano katika mechi dhidi ya Madui na JKT Tanzania. Luka anaonekana kumpenda sana Morrison na ni dhahiri kuwa hujisikia vizuri akiwa na mchezaji mwenye msaada katika mambo mengi uwanjani kama ilivyo kwa Bernard Morrison. Kama Yanga itabaki na Morrison hadi msimu ujao, basi naitabiria makubwa msimu huo. Kwa leo acha niishie hapa, niambie unamwoneje Morrison? Usisahau kusubscribe na kubofya alama ya kengele. Hadi siku nyingine, kwa heri.